Ya, sasa naomba nikufundishe kitu kingine. Moja ya mbinu muhimu sana kwenye kukabiliana na pain ni kitu ambacho mimi nakiita interview with pain. Yaani unaichukua pain, unaiweka mbele yako, alafu unaifanyia mahojiano nayo. Unaanza kuihoji maswali magumu. Tough questions. Kwa hiyo ni kama unavyoenda kwenye interview, kabla hujakubali pain ikutafune, hebu ifanyie mahojiano kwanza. Kwa sababu pain inatokana na aina fulani ya fikra, aina fulani ya conclusion uliyoitengeneza kichwani mwako. Kwa hiyo ile ndio source ya pain. Kwa hiyo ukitaka kuichallenge, unaifanyia interview. Unasema okay, this pain ninaisikia, eh? Okay. Sasa kabla sijakuruhusu uishi ndani mwangu na ufanye unachotaka kukifanya, hebu nikuhoji kwanza. Na hapa mimi nimetengeneza, kuna guide ambayo naitumia wakati nafanya treatment kwa ajili ya wagonjwa wa depression, ambao hili ni moja ya matatizo makubwa sana, na nitajaribu kusomea hapa hii guide, na baada ya hii lecture naweza nikakupa hii guide. Kwa hiyo hii ni interview guide, ni interview with pain, mahojiano na maumivu au mahojiano na mawazo yoyote yale ambayo ni negative. Kwa mfano, unaweza kuwa na pain moja kubwa sana kwamba biashara yangu hii haitafanikiwa. Ni wazo tu limeingia kichwani mwako, lakini umelipa uhalisia. Swali la kwanza ambalo unatakiwa uihoji hiyo idea, uhoji. Sasa usihoji pain, hoji mzizi wa pain. Swali la kwanza, jiulize, kuna ushahidi gani wa kusapoti hilo wazo? Unaanza swali la kwanza, eh? Okay, umekuja kwangu wazo, unaliambia hilo wazo kwamba okay, unasema nini? Unasema kwa hiyo wewe bwana biashara hii haitafanikiwa, au wewe bwana wewe ni failure, au wewe bwana, au wewe bibi fulani. Okay, una ushahidi gani kwamba sitafanikiwa? Swali la pili ambalo unatakiwa uihoji hiyo pain ni kwamba je, hizi hoja unazozitumia au hoja unazozitumia wewe kuhalalisha hicho ni hoja za ukweli au ni hisia yako? Na kama ni ukweli, unawezaje kuthibitisha kwamba ni ukweli kwamba okay? Swali jingine ambalo ni muhimu kabisa ni kwamba hii idea inayokuja iko clear kichwani mwako kabisa au haiko clear, inachenga chenga? Jiulize tena, inawezekana ni tafsiri mbaya ya ushahidi au evidence ulizopata, au unafanya assumption tu. Unielewa, eh? Hayo ni maswali ambayo unatakiwa uhoji hiyo pain yako. Maswali mengine nitashare na wewe, hii guide itakusaidia. Je, inawezekana watu wengine waliopata mawazo au matukio kama haya wanatafsiri tofauti na ninavyotafsiri mimi? Jiulize hayo maswali. Na kwa mfano, watu wengine huwa wanatafsirije matukio kama haya yanayotokea mimi? Huwa yanawatafsiri kama sijui ni kufilisika au kupoteza pesa au vyovyote vile. Okay. Wengine huwa wanatafsiri kama ninavyotafsiri mimi. Kama wanatafsiri tofauti, ni aina gani za tafsiri hizo ambazo? Je, kuna ambayo inaweza ikanisaidia? Je, swali nyingine ni kwamba je, unazingatia ushahidi wote au ni katone tu ka ushahidi au ka tukio ndo unakatumia kama ushahidi wako? Okay, kitu kingine inawezekana ninalikuza hili tatizo au kuna uhalisia? Hilo ni swali ambalo pia unatakiwa ujiulize. Yeah. Swali jingine ni wazo hili limekuja kama tabia yangu au nina ushahidi? Maana wakati mwingine huwa una tabia ya kuwaza vitu vya namna hiyo. Okay, swali jingine la muhimu sana ni kuna mtu amenipa wazo hili au ni wazo limetoka ndani mwangu? Inawezekana umesikia kwa mtu, elewa. Kwa hiyo haya ni aina ya maswali ambayo unaweza ukajihoji kuhusu pain, na utashangaa pain nyingi ukifika swali la tatu la nne tu ishayeyuka, kwa sababu umegundua ni kitu cha kufikirika tu, wala hakina uhalisia. Sijui kama unanipata. Kwa hiyo nitashare na wewe hii guide kwa wewe ambaye utahitaji kuitumia, na unaweza kuwasaidia pia watu wengine anapokuwa kwenye pain, unamwambia okay, hebu tufanye interview. Hizi ni njia mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia, ambazo nimeshare na wewe, unaweza ukazitumia Kwenye namna ya kuinterpret na namna ya ku criticize zile pain na namna ya kuiweka katika frame tofauti, na itakusaidia sana kwenye kupata mwanga mpya. Ningependa kusikia maoni yako kwenye chochote ulichokisikia, na we can discuss, tunaweza kuuliza maswali. May God bless you. I hope this itakusaidia kwenye kumanage matukio mbalimbali yaliyokutokea, yanayokutokea sasa hivi na yatakayokutokea huko mbele. May God bless you. Kanyaga twende.